Na kilichonifurahisha ni ile azma ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba wakati wa ujenzi wa miradi hii iwaanze kuwanufaisha wananchi kuanzia wakati wa ujenzi na hata baada ya kukamilika kwake. Sasa namna mlivyoitafsiri kauli hii kivitendo, kwa kweli mimi nimepata faraja kubwa sana. Na bahati nzuri mzabuni wetu yupo, ama mkandarasi wetu yupo ambaye anajenga ujenzi huu chuo chetu cha mafunzo.
Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed ameagiza kushirikishwa katika kazi za ujenzi na vibarua wananchi walio karibu na maeneo yanayojenga miradi ya maendeleo ili waweze kujikwamua kimaisha. Mheshimiwa Masoud ametoa agizo hilo kwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja wakati wa ukaguzi wa ujenzi wa maeneo ya wajasiriamali na kueleza kuwa wakazi wa maeneo hayo watafaidika kwa kupata ajira za muda ambazo zitakuwa ni msaada mkubwa kwao kwa kujiongezea kipato. Hivyo amewataka wananchi wa Mkwajuni, Kiongele na Kinduni kuitumia fursa hiyo kwa kushiriki kikamilifu katika shughuli hizo ili waweze kujikwamua kimaisha.
Nimemueleza pale kwamba tunafahamu wao wanao wataalamu. Ujenzi huu unahitaji wataalamu, lakini ujenzi huu unahitaji vibarua, ujenzi huu unahitaji watu mbalimbali katika kukamilika kwake. Sasa namna ya kuweza kuwanufaisha wananchi wa maeneo haya si wakati baada ya ujenzi wa kituo hichi kukamilika, lakini wakati huu tukijenga, wao ndio wawe vibarua. Wao wakiwa vibarua, maana yake ni kwamba wao ndio wataanza kufaidika na kunufaika na uwepo wa kituo hiki, na kitakapokamilika insha Allah, wale waliopangwa au waliodhamiriwa na serikali kuja kufanya shughuli hapa, wawe ni watu wa magereji, wawe ni watu wa mbao, wawe ni watu wa madirisha, wawe ni watu wa shughuli yoyote ile, hao iwe ni sehemu ya makundi tuliyoyadhamiria, lakini na wananchi wengine wote ambao wangeweza kuja kufanya shughuli zao hapa na kupata kipato chao halali ndani ya eneo lao, ndani ya nchi yao, ndani ya wilaya yao, ruksa kuja kufanya. Tunafahamu watakao kuja kuweka mbao, watakao kuja kuweka magereji, watakao kuja kuweka na shughuli nyingine watahitaji kula. Ni kina mama zetu, vijana wetu ndio watakaoandaa chakula hicho kwa kuja kufanya biashara hapa. Wako ambao watakuja kufanya shughuli hapa, iwe ni shughuli za kuja kuuza, iwe ni vocha, iwe ni shughuli zozote. Isije ikafika mahala wakisema kituo hiki kilikuwa maalum kwa yule, yule hahusiki. Ni wajasiriamali, sisi sote hapa ni wajasiriamali, nikiwemo na mimi mwenyewe. Sote Kwa mjasiriamali ni yule mtu ambaye anatumia njia ya kujikwamua kimaisha kwa mtaji mdogo au mkubwa ili kupata kipato halali.
Kabisa.
Kwa tafsiri hiyo, maana yake sote sisi ni wajasiriamali. Kwa hiyo wananchi tuwaombe sana, toeni mashirikiano. Na mimi nimefurahi sana, mmeanza kutoa mashirikiano kuanzia sasa. Ujenzi unaanza. Ujenzi ndio unaanza, na tuhakikishie, tumekubaliana na mjenzi hapa tangia tukiwa kule wilaya kaskazini yeye kwamba vituo hivi tumekubaliana miezi mingapi kamishna?
Miezi miwili.
Ametamka yeye, pengine nyewe hamkusikia. Tumekubaliana ndani ya miezi miwili vituo hivi viwe vimeshaanza kufanya kazi, kukamilika. Kwa lugha nyingine, makubaliano yetu na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa kazi ifanyike usiku na mchana. Na hilo ndio tunalotaka kukubaliana. Wameniahidi kwamba kama utaratibu wangu ni kuja kuyatembelea maeneo haya kila baada ya mwezi, wameniambia siwezi kuja kurudia zaidi ya mara mbili, nitakuta kuna vituo. Na mimi Mungu akinipa uhai, nimekuja leo Jumatano ya Machi tarehe 2. Mungu akipenda, Jumatano nyingine ya mwezi wa Aprili nitakuja tena. Sasa itakuwa ni ya pili. Sitatarajia kuja Jumatano nyingine ya mwezi wa 5. Tumuombe Mungu, lakini kitu kikubwa na sisi wananchi tutoe mashirikiano. Tutoe mashirikiano. Tukitoa mashirikiano, mjenzi wetu Atafanya kazi kwa amani na kwa urahisi. Lakini pia viongozi wetu wa mkoa watapata nguvu, kwa sababu wataona hakuna nguvu inayotia morali au kutia hamasa kama nguvu ya wananchi. Na ndio maana sisi hapa tuwaambie wazi, yawezekana nyinyi mkaona ni faraja kwenu, lakini sisi kwetu ni faraja mara mbili. Maana kazi aliyotupa Mwenyezi Mungu ni kuwatumikia nyinyi. Wanawaambia siku zote, na huo ndio mtazamo wa Mheshimiwa Rais, kwamba kazi hii pia ni ibada kwa dini zote. Na ndio maana Mheshimiwa Rais amekuwa na huruma kubwa ya kuona wananchi hasa wanyonge wananufaika na kinachopatikana ndani ya nchi yao. Tuunge mkono jitihada hizo za kiongozi wetu. Tukiunga mkono na Mheshimiwa Rais, na yeye ataendelea kupambana kadiri ya uchao. Tukisha kumtanguliza Mwenyezi Mungu tutafika tu. Hakuna miujiza mingine, Mungu anaweza kila kitu. Tumwamini yeye, tushirikiane, Mungu atatusaidia. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi niendelee kukutia moyo kwenye hili. Mmezaa wazo zuri sana, mmetafsiri kauli hii kizalendo na kivitendo. Wananchi hawa waanze kunufaika na mradi huu, na sio huu tu. Yawezekana huu ikawa ni sehemu moja ya mradi, lakini kuna mradi wa ujenzi wa madarasa, kuna ujenzi wa mradi wa hospitali.
Madarasa huko washaanza huko pia.
Ni wajibu kila tuliowapa kazi hii sisi kama serikali ya mkoa kuwataka wawatumie wananchi wapate sehemu ya kufanya shughuli mle, wapate kipato cha kuwasaidia katika maisha yao. Tusiache hata mbeba pauro ama mbeba mfuko wa saruji akaletwa na mzabuni, kwa maana pia hiyo inahitaji utaalamu. Si kweli, si kweli. Hawa wataenda kufanya kazi gani? Hizo ndo kazi wengine wafanye, wapate riziki, waendelee na maisha yao, ndio nchi yao, hawana mahala pengine pa kukimbilia.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amesema azma miradi hiyo ya maendeleo ni kuwawekea mazingira mazuri wajasiriamali na kila aina ya mahitaji.
Kwa hiyo nyinyi kama vijana, nyinyi kama kina mama, mtashiriki kwenye kazi ya kibarua, na kama wako wenye ujuzi watashiriki kwenye kazi ya ufundi. Lakini makundi matano yanayokusudiwa kuja hapa yanahusisha wauza vitanda walioko Mkokotoni hivi sasa, yanahusisha wauza mkaa walioko Mkokotoni hivi sasa, yanahusisha wanaouza zile Tanga stone, yale mawe yanayotoka Tanga ambayo yanawekwa chini mara nyingi kama ni interlocks. Kwa hiyo nao pia watakuja hapa, ili mradi ule msongamano ulioko sasa kwenye eneo la bandari ya Mkokotoni ule wote sasa tukimaliza hapa tunauhamisha, tunakuja nao hapa. Lakini pia hapa patahusisha watu wanao shughuli za kuchonga, kwa maana wale wachongaji, wauza mbao, wote wanakuja zao hapa. Dhamira ni kuondoa ule msongamano kule na kuja kuweka mahali hapa. Suala la wahusika wengine kama wajasiriamali wa mamalishe na kadhalika, hizo zimewekwa kama ni huduma ambazo zitakuwa zimo kwenye majengo haya kwa ajili ya kuwahudumia watu watakao kuwepo hapa. Na hata hizo gereji pia zimefanya mazingatio, sio tu gereji za magari. Bahati nzuri huku kwetu tuna mpaka wataalamu wa kufua vyuma maeneo ya Kidoti kule, kuna watu kazi yao kufua vyuma, yani wanagonga vile vyuma, wanatengeneza bidhaa mbalimbali au vitu mbalimbali ambavyo vinatumika kwa shughuli zao. Kwa hiyo hichi kitakuwa ni kituo kwa shughuli hizo. Na kwa hatua ya kwanza tumeandaa pia eneo hapa hata mnada wa baadhi ya bidhaa zinazotoka Tanga kama matunda. Tunajua tunachukua machungwa mengi kutoka Tanga na matunda mengine. Kwa hiyo hapa itakuwa ndio senta yao kuondoa msongamano pale Mkokotoni. Kutakuja swali jengine, wanafikaje mbali ya kuwepo kwa barabara? Mheshimiwa Waziri, kwenye kufika wanafikaje, tulichokifanya tumezungumza na wenzetu wa Wizara ya Miundombinu, Mawasiliano. Kutakuwa na daladala ya mzunguko wa kutoka Mkokotoni kuja hapa na kurudi Mkokotoni kupitia Mkwajuni muda wote. Kwa hiyo accessibility ya ile eneo itakuwa ipo, kwa maana yapatafikika. Lakini kuna suala la huduma, kwa mfano maji safi na salama ilikuwa iko mbali, lakini almost leo itakuwa Inafika kwa sababu ni masafa almost a kilomita kutoka mahali ambapo yalikuwepo. Tuna huduma ya umeme, tutaanza kujenga mpaka usiku kwa kutumia jenereta, lakini wakati huo tumeshazungumza na wenzetu wa ZECO. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alishawaandikia ZECO kwa ajili ya kuvuta umeme wa three phase kutoka uliko kuja kuunganisha hapa, nao kidogo uko almost a kilomita. Kama mkoa tumejiongeza kwa kushirikiana na wenzetu. Tumefanya wito wa mafundi wote katika mkoa wetu, wawe wa kujenga, wa welding, wawe wa kuezeka, wawe wa umeme, wawe wa maji na kadhalika. Tumeweza kukusanya package ya mafundi karibu 707 kwa mkoa mzima. Hadi juzi tulikuwa tuna mafundi 707 waliokuja kujiorodhesha. Mafundi hawa watafanya nini? Tuna shughuli zaidi ya hii. Tuna shughuli pia na zilizo nje ya zile tulizopewa kufanya kwa fedha zetu sisi moja kwa moja. Kwa hiyo kwa shughuli zile za zaidi ya hii, kwa maana ya elimu, nako huko tumewapa mafundi wale wa huku huku. Kwa hiyo ukiuliza hapa mafundi waliopo na vibarua ni mafundi wa huku huku ambao wanashirikiana na chuo cha mafunzo kwa ajili ya kuona namna gani kazi itakwenda kwa kasi zaidi. Hapa target yetu ni kuwa na mafundi 50 at any given time ili tuweze kumaliza kazi hii kwa wakati. Na kwa roadmap tuliyoweka pamoja na mkandarasi, niseme tu mheshimiwa kwamba kama utaratibu wako wa kutembelea hivi vituo itakuwa ni miezi miwili, basi hutotembelea zaidi ya mara mbili.
Kwa upande wake, kamishna wa chuo cha mafunzo Hamis Bakar Hamis ameahidi kukamilisha ujenzi huo kwa wakati na kiwango kinachokubalika.
Kwanza umetuambia tufanye kazi hii kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Hicho sina mashaka na mafundi wangu, lakini pia sina mashaka na mafundi ambao tumepatiwa na mkoa, kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kwa mashirikiano yetu, nina hakika kabisa kazi hii itafanywa kwa kiwango. Lakini pia kwa msaada na mashirikiano ya mainjinia wa mkoa, panapokosa tunalirekebisha mapema. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mafundi wetu, mainjinia wa mkoa, lakini pia na mainjinia wa ile taasisi ya ujenzi ya serikali, basi kwa pamoja, kwa ZBA kwa pamoja wetu, na imani kabisa kiwango kitafikiwa kabisa kwa vile viwango ambavyo vinatakiwa na serikali.
Yeah. ZBA. Yeah.
Lakini kwa kukamilisha mradi huu kwa ujenzi, hii sina shaka nayo kabisa, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba ndani ya miezi miwili ijayo tutakuwa tumekamilisha, na hakika kabisa tunachokiongea ni hicho. Baada ya miezi miwili hapo ukija mheshimiwa, tutakuwa tumekamilisha. Hayo hayo yanatupelekea kwa ushirikiano wetu pamoja, ushirikiano chuo cha mafunzo, lakini pia ushirikiano wa mkoa. Nina imani kabisa muda na kiwango cha kazi hii itafanikiwa kwa vizuri. Nashukuru sana mheshimiwa.